Wizara ya Uchumi wa Buluu na Uvuvi imeendesha mafunzo kwa wakufunzi wa uvuvi juu ya matumizi ya vifaa vya kisasa vya kuongozea vyombo vya uvuvi sambamba na kutafuta samaki kwa wavuvi wadogo. Akifungua mafunzo hayo, Katibu Mkuu wa Wizara ya Uchumi wa Buluu na Uvuvi, Dr. Aboud Suleiman Jumbe, amesema mafunzo hayo ni mwanzo wa mtiririko wa mafunzo mbalimbali ambayo yanajikita katika kuongeza ubunifu wa kutumia TEHAMA katika kuongoza vyombo vya uvuvi na kutafuta samaki.
Mafunzo haya ni mwanzo wa mtiririko wa mafunzo mbalimbali ambayo yatajikita katika kuongeza ubunifu wa kutumia TEHAMA katika kuongoza vyombo vyetu pamoja na kutafutia samaki, na ni matokeo ya utekelezaji wa programu ya Ahueni ya Uviko 19 juu ya uvuvi na mazao ya baharini. Mafunzo haya pia yanakwenda sambamba na mchakato wa kukondoisha uvuvi bora na wa kisasa unaotumia vifaa bunifu na vya kisasa katika kuongeza uzalishaji wa samaki, kuimarisha mifumo ya kiusalama kwa wavuvi wetu, yaani safety at sea, na pia katika uhifadhi wa mazingira ya bahari yetu.
Aidha, Katibu Jumbe amesema kupitia mradi wa Uviko 19, serikali imewekeza na kutengeneza boti za mashine za fiber kwa wavuvi wadogo, ambapo zaidi ya 70% ya boti zote 1077 tayari zimeshatengenezwa na baadhi yake tayari kwa kuwapatia wananchi.
Kupitia mradi wa Uviko 19, tayari serikali imeshawekeza kwa kutengeneza boti za mashine za fiber kwa wavuvi wadogo wadogo zitakazowawezesha kuwa na nyenzo bora, mishipi ya kisasa, vifaa vya uokozi pamoja na vifaa vya kisasa vya kuongoza boti hizo, lakini pia kutafutia samaki. Asilimia zaidi ya 70 ya boti zote tayari zimetengenezwa na baadhi yao tayari zipo kwa wananchi, pamoja na mafunzo haya ya matumizi ya vifaa hivi vya kisasa vya GPS na fish finders. Jambo la msingi ni kufahamu kwamba wavuvi na wafanyakazi walioshiriki hapa leo ndio watakaokuwa au mtakaokuwa walimu wa kuwafundisha wavuvi wenzetu katika maeneo yote.
Naye Dr. Zakaria Ali Hamis, mkurugenzi wa Taasisi ya Utafiti wa Uvuvi na Maliasili za Baharini Zanzibar, amesema lengo la mafunzo haya ni kuwafikia wavuvi wote wa Zanzibar ambao kwa sasa ni zaidi ya 50,000 ili kuwafundisha jinsi ya kutumia teknolojia ya kisasa katika uvuvi.
Lengo hasa la serikali yetu ya awamu ya 8 na ndio azma ya Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, kuwawezesha wavuvi waweze kuvua kwa kutumia utaalamu wa kisasa, kupunguza muda wa kwenda kuvua, kupunguza matumizi ya mafuta mengi, lakini pia kupata samaki walio wengi zaidi. Kwa tupo hapa kuwafundisha wavuvi, moja, kuwaonesha kwanza utaalamu ambao upo wa kutumia mifumo ya dunia ya sasa ambayo tunaita Earth observation, yani jinsi ya kuiangalia ardhi yetu na bahari yetu kwa kutumia mifumo ya satellites ili kutambua maeneo ambayo kuna uwezekano kupatikana kwa samaki, tunayaita potential fishing zone. Baada ya kutambua wapi samaki anapatikana, tutawafundisha wavuvi wetu jinsi ya kutumia kifaa cha GPS receiver kitakachomsaidia kufikia eneo ambalo samaki wanapatikana.
Haji Shomari Haji, mfanyakazi kutoka kampuni ya uvuvi ya Zafiko, ameeleza kuwa mafunzo haya yatawapunguzia wavuvi gharama za mafuta na kuongeza upatikanaji wa samaki wengi sambamba na kuwawezesha kwenda baharini bila kubahatisha.
Matarajio yetu baada ya kukamilisha mafunzo haya, wavuvi wetu kwanza watakuwa wana nafasi nzuri ya kwenda baharini bila kubahatisha sana kwenye, halafu na matumizi ya mafuta yatawapungukia kwa sababu watakuwa wanajua mahala maalum wanamokwenda. Lakini kule kutafuta samaki kama wapo hawapo, nalo pia litapungua. Lakini vile vile inawezekana kabisa tukaongeza ule upatikanaji wa samaki wengi. Kwa
Mafunzo hayo ya utumiaji wa vifaa vya vitafuta samaki na eneo kwa wakufunzi wa uvuvi yamefunguliwa kisiwani Unguja na yanatarajiwa kuendeshwa kwa siku 3. Mtazamaji wa ZAN TV TZ Online, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Amina Adam, ZAN TV TZ Online, ni tuni yetu, elimika zaidi.
TV TZ